Na kuuliza Ibra, na kuitaka jina Ibra njo mimi nazoea, lakini jina lako ni Anzu. Nikakuuliza Kanzu, vitu vyote viko bie, kukumbi ushalipiwa, kila kitu kiko sawa? Unanijibia se oh Flora, kila kitu kiko sawa. Nilikuwa nafatana na kauli yako kwa sababu weye njo saa vile mtu mwenye ulikuwa unasimamia nani Nazda. Mi nitaenda tu direct ku point. Ile siku ya pale tuko mufete polisi na mimi kwanza sikukuwa naona polisi, si mimi njo nilikuwa MC, mimi nalenga, si ndo tulikuwa ba MC tuko kule mbele. Dada yangu huyu boss lady hapa Gucci akaniambia mloko wangu polisi pale pale penye biko pale kwa binamu yako pale ku DJ. Mimi nakasema polisi, sie kuangalia hivi kweli polisi ilikuwa pale, tukasogelea tukaanza uliza mwenye akakiaka apres polisi kukua pale, alikuwa mloko wake ya Nazda, sikumbu sinayoaga zaga sijua kijana ule mwingine akakweko naambia batu mutoke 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 inji. Tukauliza kuko nini? Mimi nikasogelea polisi, ilikuwa ingali pale karibu ya DJ, nikabauliza muna kuko tatizo gani? Wakasema oh, njoo vile tunataka mutoke nye wote, maybe hivi ndo gisi mie polisi ilinijibiaka.
Balisema Kiswahili.
Excuse me, banasema Kiingereza. I can speak that if you want me to do that. Maybe you will not understand my English because it's way too good for you.
Sema Kiswahili Flora, acha kufuatana naye, sema tu. Ah.
Wasikia? Yeye akasema mimi niliulizaka polisi hivi, what's going on? Mimi njo niko naongea na polisi. Polisi ikasema hivi, tunapenda watu wote kwanza batoke nje, lakini maybe munaweza mkairudia tena. Njo gisi mie balinijibiaka. Tukasema kuko tatizo gani? Bakasema we don't know yet but we were called, baliitiwa na mwenye ukumbi njo mwenye alibaita ku telefoni, unasikia? Baka tukasema sawa, kukakia bengine ba polisi bawili mule mlikuwa muko bawili, bengine bawili bakakuya njo kwenye dada huyu dada Gucci na Alenga bakakuya. Alenga mwenye alikuwa MC mwenzangu akauliza polisi mwenye alikuwa karibu yake, alikuwa Mshinwa, akamwambia hivi, what's going on? Na hapo hapo kwenye hapo mapolisi wawili balikuya mwenye ile ukumbi iko
Mtapote guys.
Alenga anajua Kiingereza Alenga.
ukumbi iko na ba, iko sikia Anzu nyamanza pale pale kwenye ile ukumbi ule ukumbi ndo siku yenye mie niliyua kama iko na baona bawili, kuko mwa mfupi na mwingine mrefu.
Eh?
Ule mrefu njo mwenye setu tulionaka kipindi hiyo siku Jidita anasema ule papa kaanza tuambia fasi ya mavitu ya hivi ya hivi na hivi. Ule Alenga akauliza ule polisi na ule mwenye ukumbi wa pili alikuwa pale, akasema hivi nyie huyu Alenga kamuuliza aseme mko mnatutoa tatizo kuko nini? Polisi akajibia aseme mwenye nyumba tena ndo mwenye alituambia sie tubatoshe nje. Ah, tukaangalia mwenye nyumba, mimi ndo niliulizaka mwenye nyumba, what's going on, probleme ni nini? Akasema muko munatia kwanza, munaacha batu mu maparking, ndo kitu kya kwanza. Kitu kya pili, batu biko banakia kuni unisikie Anzu nyamanza.
Ndio, ndio niko nafuata dada. Mimi sijali na mimi.
Eh, eh, eh.
Eh. Eh, ya, rudilia hapo tatizo ya kwanza ilikuwa nini?
Akasema hivi muko munaacha batu mu maparking.
Rudilia hapo.
Si, we sikia kwanza, we mi sifichaki, mi siwezi ficha venye niliongea nao.
Ndio huko sema kweli na ndio maana kitasa ndio sema irudilie ile tatizo.
Eh, unasikia?
Eh.
Akasema kitu cha kwanza ni ile muli batu biko banaela mu parking.
Ehe.
Kitu cha pili anzu nyamanza.
Ehe. Eh.
Kitu cha pili ni batu biko bananiingilia mie mu restaurant. And then by the way, you guys are doing all this and you guys didn't even finish paying for the place. Translate that if you speak English.
Mishani Kiingereza dada. Wewe sema vile unasema lakini hatubishani Kiingereza kui live.
Utranslate. Aha, aha.
Sawa? Wewe useme vyako tu umalize, lakini sio kupimishana na mimi Kiingereza.
Mutuko tuna
Kama ulisoma sio kila masomo is not kwa sio kila mtu dada.
siki na
Maliza vya uko pendo useme tu alafu na mimi nitakujibia.
Okay, sikia sasa.
Hatumishani Kiingereza hapa kwa live hapa.
So sikia basi. Si, anzo sunyamanze ase nini? Basi, alisemaga hivi vyote viko vinatokea batu kuikala mu maparking wengine kukia kudisistobe nani yangu ya restaurant na mkumalizia hata kulipia nini ukumbi. Kwa hiyo nasema nyie bote kwanza balikatalaka seme tutitoshe Kila kitu mule, lakini tuka ule DJ mwenye alifanyaga sie tutoshe vitu mwele nyumba ni DJ. DJ alisemaka aseme my equipment iko very expensive na siwezi penda, nilitoka safari ya 9 hours 10 hours, siwezi penda, siendi penda nitoke mwa huu ukumbi na sina vitu vyangu. Ndo kisi binamu yangu aliambiaka ule polisi ye anani ule polisi akaongea na ule ona akaambia na polisi, sawa, kama ni huyu kutosha vitu vyake na kisi huyu iko natosha vitu vyake, na nyewe munawapatia nafasi ya kufanya nini, ya kutosha vitu vyenu. Mie na Judith ule tukaanza toshana na mapombe yote tulitiaka mule, machakula yote yenye tulitiaka mule, tukaanza tosha mbio mbio, tukawaambia hivi, munaweza turuhusu tuite hata bamwa bagaso batatu baine bakie batusaidie juu biwai baloko wangu bakakuya bagaso be balikuwa pale pale basha kila kitu tukapanda kumeskale. Ni mie ndo nilikuwa kwanza kukutanana na ule mwenye tulikutanana naye ile turu ya kwanza, unasikia, akasemaga hivi oh, mi nikamuulizaka why you kicking us out, you can just talk to us, unaweza tuongelesha, kwa nini ufike mpaka utufukuze na sie ndo tunaanza? Unasikia? Are you, mie nikamwambia uta refund, mie njo nilisema utarudisha zile pesa zenye tulilipa kwa sababu hatukumaliza fete. Ule papa akauliza aseme what money did you even finish paying? Ulimalizia nikupa nikurefund pesa wapi? Ulimalizia kulipa? Mu get out. Mie nikatoka. Jidi tena kama lulizaka kivyake, mie siwezi kumsemea. Like I said before, vile vilikuwa vishaisha. Kwenye problem yangu mie na nyie ilikuwa ni wapi? Tuko huku mie siwezi nikasema seme nikamate audio zote nitumie Nazda kwa sababu ni kazi nilikuwa na nilijitolea kufanya, nilijitolea, basanii bote baliniaminia, basanii bote balikuwa mu contact na mimi, lakini niko na voice mimi niko natukaniwa na basanii, niko na voice zenye mimi niko natukaniwa na hapa batu benye tulialika bakusema tuna aye tunabatosha mama ile jikule banaacha bafamie zabo banaacha vingine banakia kutusupport, lakini tena banafika hapa at the end of the day hakuna kitu. Batu balizania voice moya ule gasi nasema Flora, tulinyamaza, tulizania labda kuko kenye mutafanya sa vile kamati ya kutuonesha sie mulishukuru kwa sie kufika pale, lakini tuko mwa hii kundi ya niko nasemea juu ya bale benye niko nabo mkundi moya, lakini niko mwa.